Hakuna mzungu wa nje, hakuna hata hawa makampuni yetu, mashirika tunayoshirikiana nayo ambao wametupatia fedha. Wakati tunataka kuanza kujenga jengo lile, tuliambiwa ni lazima tuwe na si chini ya milioni 500. Alafu mimi na wasaidizi wangu hao akina Paranjo tukawa tunasema twende kwa mwaka mmoja mmoja, tunajenga ghorofa moja, mwaka mwingine ghorofa jingine, mwaka mwingine hivyo. Alafu tukaambiwa kulimaliza hilo mnahitaji kuwa na shilingi bilioni 3.5. Baadaye tulisema tunaanza kwa imani na hatujagusa fedha ya mtu yeyote kutoka nje ya nchi. Fedha iliyojenga jengo hilo imetoka kwa YIC wenyewe. Cha tofauti, jengo lile limekaa zaidi ya miaka 35. Cha tofauti kilichopo ni kwamba tumetengeneza mazingira ya nidhamu ya fedha inayokusanywa na YIC kuhakikisha inafanya kazi yake, kila senti inayopatikana na haijaharibikiaga chochote. Tuliambiwa bilioni 3.5. Ngoja niwape siri. Hapo tulipo sasa mpaka tumeezeka tumetumia milioni 900, hata bilioni 1 hatujaigusa. Unajua ile hesabu kubwa huwa inafanywaje? Tungekuwa huwa wanatoa hesabu hiyo kubwa, huku mnatengeneza hilo la wote na wengine huko wanatengeneza za kwao. Kwa hiyo zikimalizika kwa pamoja ndio hiyo hesabu kubwa. Sasa tukimaliza lile jengo tukatengeneza na mahali pengine na mahali pengine na tukaimarisha umoja wetu, tumeamua kukataa umaskini. Tumeamua kukataa umaskini kwa nguvu zote, kuanzia kwa Mkristo wa kawaida, lakini pia kwenda kanisani. Sio sawa hata kuwa na watumishi ambao hawajui kesho wanakula nini. Yaani unatakiwa kuwa na mtumishi, mnajua ni mchungaji, anafanya kazi, anajua mwisho wa mwezi ana watoto wanaenda shule. Mchungaji, mwisho wa mwezi tutakupatia fedha hii, sio ile ya sawa tutaweka hizo nyongeza sabuni ya mchungaji na mengine, lakini sana tungeona tuwe na kanisa lenye uchumi unaojitegemea kiasi kwamba tutafanya kazi kwa kujiamini, tutahubiri Injili kwa kujiamini. Lazima tuwe na vitega uchumi vya hakika. Haiwezekani tukawa tunategemea tu sonzo kila Jumapili. Kwa hiyo uchumi wa Mkristo mmoja mmoja kama mnavyofanya sasa kupitia vikundi vya akiba ukiimarika, obvious uchumi wa kanisa utaimarika. Kwa sababu hao ndio watatoa sadaka, hao ndio watafanya kazi mbalimbali, hao ndio watafanya mambo mengine. Ninawathibitishia kama tukishikamana na kufanya vizuri, miaka 5 hii mingine inapokamilika, kanisa hili litakuwa kitu kingine kabisa. Kwa hiyo niwaombe ushirikiano. Wakati mwingine wengine hawafurahii sana lugha zangu, wanasema kali, wengine wanasema kaleno ole kabonyeza kali, jamaa anachukua unayangalia tu. Amna, hapana, tushirikianeni na kudhibiti hizo hali zisizokuwa nzuri.